Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Naamini kwamba kila wakati tunapotafakari neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anaendelea kutubariki na kutufungulia njia. Mungu anaendelea kujibu maombi ya kila mmoja wetu. Pia leo ikiwa ni Jumapili, naamini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu. Kwa hivyo ni kuomba tu Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Jumapili ni lazima tufike kwenye misa. Eka bidii mahali popote upo ili uweze kufika katika misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Esther, sura ni ya 7. Sura ni ya 7, tusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Hivyo mfalme na Hamani wakaenda kula karamu na Malkia Esther. Katika siku ya pili, walipokuwa wanakunywa divai, mfalme akamuuliza tena Esther, "Sasa Malkia Esther, unataka nini? Niambie nawe utapata. Ombi lako ni nini? Hata kama ni nusu ya ufalme wangu utapewa." Malkia Esther akamjibu, "Kama nimepata upendeleo kwako, ewe mfalme, na ukiwa radhi kunitimizia ombi langu, haja yangu ni mimi niishi na watu wangu pia. Maana mimi na watu wangu tumeuzwa tuuawe, kuangamizwa na kufutiliwa mbali. Kama tungeuzwa tu kuwa watumwa na wajakazi, ningekaa kimya, wala nisingekusumbua. Ingawa tutakataliwa mbali, hakuna adui atakayeweza kufidia hasara hii kwa mfalme. Hapa mfalme Ahasuero akamuuliza Malkia Esther, "Ni nani huyo adhubutuye kufanya jambo kama hilo? Yuko wapi mtu huyo?" Esther akamjibu, "Adui yetu mkuu na mtesi wetu ni huyu mwovu Hamani." Hapo Hamani akashikwa na hofu mbele ya malkia na mfalme. Mfalme akasimama kwa hasira, akatoka chumbani kwenye karamu ya divai na kwenda nje kwenye bustani ya ikulu. Hamani alipoona kwamba mfalme amenuia kumwadhibu, alibaki nyuma kumsihi Malkia Esther ayasalimishe maisha yake. Baadaye mfalme alirudi kutoka bustanini, na mara alipoingia chumbani alimokuwa wanakunywa divai, alimkuta Hamani amejitupa karibu na kochi ambamo Esther alikuwa amekaa. Kuona hivyo, mfalme alisema kwa sauti kuu, "Hivi mtu huyu anataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu, tena ndani ya ikulu?" Mara kabla mfalme hajamaliza kusema, matowashi wakamfunika Hamani uso. Harbona, mmoja wa wale matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, "Hamani amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai, ambaye aliyaokoa maisha yako, ewe mfalme. Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake." Hapo mfalme akaamuru, muulie Hamani papo hapo.
Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliokuwa amemtayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikapoa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Jumapili ya leo, kwenye somo letu la leo, Jumapili ya leo, mada yetu ni muulie Hamani papo hapo. Muulie Hamani papo hapo. Yaani kuna mahali fulani ambapo Hamani alikuwa ametengeneza pa kumuulia mtu mwingine tofauti. Hapo ndio mahali ambapo mfalme anasema Hamani auliwe papo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Hamani auliwe papo hapo. Yaani Hamani alikuwa ametengeneza mti wa kumuulia nani? Mordekai. Lakini amri imetoka kwa mfalme kwamba huo mti ambao aliutengeneza ili kumuua Hamani, ili kwenye huo mti amuulie hapo Hamani, neno lake Mwenyezi Mungu linasema ni yeye Hamani, huo mti ambao alikuwa ametengeneza kumuulia hapo Mordekai, ni yeye Hamani anaenda kuuawa papo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu wakina Hamani wametutengenezea za kutumaliza sisi, lakini siku ya leo Mungu anasema ni wao wanaenda kuuawa katika huo mti. Mambo ambayo watu wametutengenezea ili ya kututrap, ni mitego wametuwekea watushike sisi, hiyo mitego inaenda kushika wao wenyewe. Hiyo mitego inaenda kuwashika wao wenyewe. Watu wametutengenezea mambo mabaya yatumalize, yatuangamize, ila ni wao wenyewe hiyo mitego itashika. Ni wao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Hamani ni mtu, pia Hamani ni spirit, ni roho fulani. Kabla tujachambua zaidi, naomba tuchambue roho ya Hamani, roho ya aina gani? Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya Hamani kwanza ni roho ya kujipendekeza, hasa kwa wakubwa. Tuko na hii roho mahali petu pa kazi. Unapata kuna watu ambao wanajipendekeza kwa wakubwa, waonekane kwamba wao ni wazuri na sisi ni wabaya. Wanajipendekeza sana kwa wakubwa, waonekane wao ni wazuri na sisi ni wabaya. Na huwa wanataka chochote ambacho ni kizuri kipewe wao, kama ni ofisi, kama ni mshahara, kama ni mamlaka. Hawaoni kama watu wengine Ni kitu. Na tena ni watu ambao mara nyingi wanasimama na kabila lao. Watafanya chochote kutunza kabila la kwao na waangamize kabila lingine. Hiyo ni roho ya Hamani. Roho ya Hamani ni ile roho ya watu ambao wanapenda kusifiwa. Kuna watu tuko nao wanapenda kusifiwa. Wewe ndio ulifanya, wewe ndio ulifanya, wewe ndio utafanya, bila wewe tungekufa, bila wewe tungefanya nini, sijui Mungu alifanyaje kukuleta, sijui nini na nini. Yaani ni roho ya kutaka kusifiwa kila wakati. Tuko na hao watu katika jamii zetu, na usipowasifu wanakuchukia. Usipowasifu watapanga njama ya kukuangamiza, watapanga njama ya kukuondoa, kwa sababu wao wanataka sifa. Roho ya Hamani ni roho ya mauaji. Hamani alipanga Wayahudi wauawe. Kwa hivyo ni roho ya mauaji. Tuko na watu kwa sababu ya wivu na nini na nini, watakuwa, utazikwa au kuwa kumaliza kile ambacho ulikuwa uko nacho. Watakukatisha tamaa, watakufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Roho ya mauaji ndio hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya nini? Ya mauaji. Hawa watu tuko nao. Ni roho ya wivu. Roho ya Hamani, roho ya nini? Ya wivu. Tuko nao, wakisikia umepata kakitu, wakiona kuna uwezekano wewe kupanda juu, wivu wao unainuka na wanaamua kukutesa, kukunyamazisha na kufanya mambo yako yasiendelee mbele. Hawa ni wakina nani? Hamani. Roho ya Hamani ni roho ya watu wamejaa ubinafsi, ni mimi, ni mimi. Kuna watu wanataka wawe tu ni mimi, ni mimi. Wanaangalia tu maisha yao. Nilitaka nifurahi. Hautaki kujua hata unapofurahi na watu wengine waumie, haikusumbui.
Yaani unasema mi bora nifurahi, hata watu wengine wakiumia hainisumbui, sio shida yangu, ni shida yao. Tuko na hao watu, ni shida yao. Ni roho mbaya sana, ni roho ya Hamani. Ni watu ambao, ni roho ambayo wako na roho ya kuconvince, kushawishi viongozi. Kuna watu wako na uwezo wa kushawishi viongozi mpaka viongozi unashangaa mbona wanawasikiliza. Wanawashawishi, oh, mimi nitafanya hivi, mimi niko vizuri hapa, usifanye hivi, usinitoe hapa, usifanye hivi, niweka hapa, nifanye. Watashawishi wakubwa. Hamani alimshawishi mkubwa, hawa watu ni wabaya. Kuna watu wanashawishi wakubwa wetu kwamba sisi ni watu wabaya, hatuwasaidii. Watawaambia sisi ni watu wa hasara, na kwa sababu wakubwa wanawasikiliza, wakubwa wanafikiria hivyo. Kwa hivyo ni roho ya kushawishi, na sio kushawishi mtu kwa vitu vizuri, hapana. Unamshawishi kwa mambo ambayo unajua kwamba unataka kupitisha ajenda yako. Unataka kupitisha ajenda yako. Hiyo ndio roho ya nani? Ya Hamani. Na tunakaa na hizi roho katika jamii, mahali petu pa kazi. Ndio maana tunasema siku ya leo, Hamani lazima auliwe. Hii roho ya Hamani lazima iondoke kati yetu. Ni roho ambayo iko very corrupt. Hamani alipoenda kwa mfalme alisema hata ako tayari kutoa pesa zake. Watu unapata mikono zina exchange pesa mpaka hatupati haki. Mpaka hatupati nini? Haki. Huyu akapea huyu, huyu akafanya hivi, huyu akafanya hivi. Hata kama ulikuwa upewa haki yako, haki inafanya nini? Inazima. Kwa hivyo ninapoongea juu ya Hamani au roho ya Hamani, jueni kwamba hii ni roho mbaya sana. Tukiendelea kukaa na roho ya Hamani mahali pe tunaishi, hatutawahi Endelea. Hata iendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Hata iendelea. Tujiangalie na tuombe sana Mungu atuondolee roho ya Hamani. Hamani lazima tu auawe. Mbona tukubali endelee kututesa? Naomba nipeane background kidogo kwenye hili somo. Kabla hatujafikia hapa kwenye hili somo, kuna matukio fulani ambayo ilitokea. Matowashi wawili walikuwa wanapanga njama ya kummaliza mfalme. Alafu nini ilifanyika? Hiyo ni Esther sura ya 2 kuanzia mstari wa 21. Wakati Mordekai alipokuwa anaketi penye lango la mfalme, Bigthana na Tereshi, wawili baadhi ya matowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa milango ya vyumba vya mfalme, waliudhika kiasi cha kula njama kumuua mfalme Ahasuero. Mordekai aling'amua njama hiyo, akamjulisha Malkia Esther. Naye Esther akampasha habari mfalme. Uchunguzi ulipofanywa, iligunduliwa kuwa ni ukweli. Basi watu hao wawili wakatundikwa kwenye mti wa kuulia. Habari kuhusu tukio hilo iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu mbele ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Bigthana na Tereshi walikuwa na mpango wa kumuua mfalme Ahasuero. Lakini Mordekai aligundua na akapasha habari, akaambia malkia, na habari ikamfikia nani? Mfalme. Wakafanya uchunguzi wakapata ni ukweli, sio kusingiziwa. Sio kusingiziwa. Baadaye hao watu wawili wakatundikwa, wakauawa. Hizi habari kuhusu tukio hili iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu mbele ya nani? Ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna matukio mengi, kuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Je, kumbukumbu inawekwa? Kuna mambo mengi mazuri mimi na wewe tumefanya. Je, kuna kumbukumbu? Je, kuna kumbukumbu? Maneno ya kufanya mambo tu mazuri inapotea hivyo, si vizuri. Tusiwe watu wa kupoteza nini? Kumbukumbu. Eka kumbukumbu, itakusaidia. Sasa baada ya Mordekai kuokoa maisha ya mfalme, nini ilifuata? Ukisoma hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, baada ya mambo hayo, mambo gani? Mambo ya kumuokoa mfalme kutokana na hao watu ambao walikuwa wanataka wamuue. Hiyo ndio mambo. Baada ya haya mambo, mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani.
Mfalme alimpandisha Ahasuero. Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani akawa waziri mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Kiukweli kwamba aliyepaswa kupandishwa cheo sio Hamani bali Mordekai, kwa sababu ni yeye aliyeyaokoa maisha ya mfalme. Je, unajua kuna wakati mwingine watu wameshikilia ofisi, hizo ofisi zilifaa zikuwe zako. Kwa sababu kuna huduma fulani ulifanya, ilifaa uzawadiwe hiyo ofisi, sio Hamani. Nawaambia huku nje kuna watu wengi wamekalia ofisi ambazo sio zao, ni ofisi ambayo ni yako na mimi na yule mwingine, kwa sababu ya mambo ambayo tumetenda. Kuna watu wengi wamekalia ofisi ambazo ni zetu, kwa sababu hilo jambo ni sisi tulitenda. Haya mambo mazuri ni sisi tulifanya. Kwa hivyo ni sisi ambao nitakana tupewe nini? Ofisi. Lakini saa hizi wakina Hamani wamefanya nini? Wamezikalia. Akina Hamani wamefanya nini? Wamezikalia ofisi ambazo ni zetu. Hamani alikuwa mwanawe Hamedatha na wa uzao wa Agagi. Mfalme aliamuru maofisa wote wa serikali yake wamtii Hamani kwa kumwinamia na kumsujudia. Sasa sheria imetolewa, Hamani ainamiwe. Maofisa, lakini Mordekai hakumwinamia wala kumsujudia. Mordekai alikataa. Huwa anasema tuwe watu wa msimamo. Wamepewa madaraka ambayo sio yao, ni yetu, ni yangu mimi na wewe, lakini kuna watu wamepewa. Usijali, tutawalazimisha, wataturudishia. Sasa Mordekai alikataa kufanya hivyo. Alipokataa kumwinamia kwa sababu yeye ni Myahudi, basi wakamwarifu Hamani. Unajua kuna watu wa kupelelezanga mambo. Kuna watu wanafikishanga maneno kwa watu fulani kutuhusu sisi. Walifikisha kuhusu nani? Mordekai, kwamba hamuinamii Hamani.
Kasirikia. Basi wakamwarifu Hamani ili waone kama ataivumilia tabia ya Mordekai. Hamani aliwaka hasira alipojua kwamba Mordekai hamuinamii wala hamsujudii. Tena alipogundua kuwa Mordekai alikuwa Myahudi, aliamua kwamba kumwadhibu ye peke yake haitoshi. Basi akala njama kuwaangamiza Wayahudi wote, watu wa ukoo wa Mordekai, katika utawala wa mfalme Ahasuero. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu kwa sababu ya msimamo wako, kuna wakati katika maisha yetu mtu anapokutafuta wewe, anapotaka kukuadhibu ama kukufanyia kitu kibaya, anaona kwamba akikufanyia tu wewe haitatosha. Kwa hivyo anaamua kupambana na familia yako yote, ukoo wako, ama hata kabila lako lote. Wanaona hivyo. Hivyo wakati mwingine familia zetu tunapitia mambo magumu kwa sababu yako, kwa sababu ya msimamo wako. Vile umeonyesha msimamo, vile umeonyesha msimamo, vile umeonyesha msimamo, utapata watu wanakupiga vita, wanapiga vita familia yenyu, wanapiga vita ndugu na dada zako kwa sababu ya msimamo wako. Sasa Hamani aliamua ndio Mordekai aumie zaidi, aliamua kuangamiza Wayahudi wote. Wayahudi wote. Na ujue huwezi angamiza tu watu hivyo, serikali itakumaliza. Serikali itakumaliza. Huwezi. Sasa Hamani akafanya nini? Hamani akasema ataenda kwa mfalme, na kweli alienda na akapeana maneno ya uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanapokutafuta mimi na wewe, wanapotafuta jamii yako, kabila lako, wanaenda na mambo ya uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wengi ambao hawakutakii, wamepeana uongo kwa viongozi wako hapo kwenye kazi, kwenye kampuni, mahali penye unaishi, kwenye huduma. Sasa Hamani alienda kwa mfalme akasema, wapo watu wa taifa fulani walioko huu kila mahali katika utawala wako, nao wako katika kila mkoa. Watu hao wana sheria zilizo tofauti kabisa na za watu wengine. Uongo. Isitoshe wao hawazitii sheria zako, kwa hiyo haikufaidi chochote kuwavumilia. Tumsifu Yesu Kristo. Mara ngapi wakubwa katika kampuni yako wameambiwa hata wakikuvumilia hautabadilika, hata wakikuvumilia hauta add value. Kwa hivyo mtoeni. Na akaongeza, ukipenda ewe mfalme, amri na itolewe, watu hawa waangamizwe. Nami naahidi kama utaamuru hivyo, nitatoa kiasi cha kilo 10,000 za fedha ziwekwe katika hazina ya mfalme. Yaani usicheze na watu wa mtu ambaye ameamua kukuangamiza. Sasa unaona Hamani yuko tayari hata kutoa pesa zake.
Kuna watu wengi wako tayari kutoa pesa. Ndio hizo unapata hata watu wametoa pesa kwenye waganga, kwenye wachawi ili wakuangamiza, kwenye wakubwa. Wengine wanapelekwa out, wanapewa sapa, wanachomewa nyama, wanapewa wine, wanapewa whisky, muradi tu uumizwe, muradi tu ufanyiwe kitu kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kaa ukijua kwamba kuna watu wengi ambao wako tayari kutumia pesa zao kufanya maisha yako ikuwe magumu. Wako tayari kutumia pesa zao kuhakikisha kwamba maisha yako ni magumu. Tumkimbilie tu Mungu, atakutetea, kwa sababu wewe utapata wapi za pesa nyingi? Hata pesa zinatumika. Mfalme na pesa huvunja milima, pesa hubadilisha mambo. Mpaka mfalme akaivua pete yake ambayo ilitumiwa kupigia muhuri matangazo, akampa adui wa Wayahudi Hamani mwana wa Hamedatha wa uzao wa Agagi. Tuombe sana, maisha yetu iko kwa hatari, kwa sababu wale ambao wanataka kutuangamiza wamepewa hata na muhuri, wamepewa hata na signature. Chochote watakachoamuru kitatiliwa muhuri na kitakuwa hivyo. Kitakuwa hivyo. Sasa tangazo likatangazwa, likatolewa, likakuwa distributed. Watu waende fanya nini? Wajiandae kwenye siku ya 13 kuwaua, kuwamaliza Wayahudi. Sasa huu sio ujumbe mzuri, na unaposikia kitu kibaya kinaenda kufanyika kwenye timu yako, kwenye watu wako, lazima uchukue nini? Hatua. Lazima uchukue hatua. Kwa sababu tangazo limesema vizuri sana. Matarishi walizipeleka nyaraka hizo kwa kila mkoa katika utawala huo. Tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja tu, sio siku nyingi, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari, Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutuliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Adui wako akitoa tangazo kama hili na umenyamaza, hauchukui hatua, tutakushangaa. Sasa Mordekai alipopata taarifa ya hili, Mordekai alichukua hatua. Alipochukua hatua, alimfuata nani? Esther, Malkia Esther, na kumwambia kila kitu. Kumwambia kila kitu. Esther alikuwa anafikiria ni mchezo. Mordekai alipopata ujumbe wa Esther, mara alimpelekea onyo hili.
Usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe u salama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Usidhani kwamba Mordekai alipopata ujumbe wa Esther mara alimpelekea onyo hili: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe u salama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Unajua kuna wakati watu hufikiria wao wako salama zaidi kuliko watu wengine kwa sababu ya mahali penye wako au kwa sababu ya kazi ambao wanafanya, wanajiona wao wako vizuri kuliko watu wengine. Wanajiona hivyo, hawajui kwamba wote tunatafutwa. Wamesahau kwamba wote tunafanya nini? Tunatafutwa. Na Mordekai akaongeza, ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye, pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue Mungu ametuweka katika nafasi tofauti tofauti kwa sababu fulani. Usidhani ile nafasi ambayo Mungu amekuweka ndani itumie kuboresha maisha ya watu wengine, kusaidia hata maisha ya watu wengine. Nani ajuaye, pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Je, unajua ulipata kazi kwa ajili ya wakati kama huu? Tumia nafasi yako vizuri, ukijua kwamba Mungu alikuweka hapo na sababu. Kwa hivyo nafasi zetu ambazo Mungu ametuweka ndani tutumie vizuri ili kuokoa wenzetu. Kuokoa wenzetu ambao wamepotelea nje, wenzetu ambao wako kwenye hali ngumu. Mungu alikupa hiyo nafasi kwa sababu ya mwanadamu. Mungu alikupa hiyo sababu kwa sababu ya wanadamu, hiyo nafasi kwa sababu ya wanadamu. Uweze kuwasaidia. Sasa Esther alipoona ni kubaya, aliamua. Esther alimpelekea Mordekai jibu hili: nenda ukawakusanya pamoja Wayahudi wote waliopo mjini Susa. Fungeni msile wala kunywa kwa siku 3 usiku na mchana kwa ajili yangu, na mimi na wajakazi wangu tutafanya vivyo hivyo. Ilibidi waingie kwenye mfungo. Kufunga na kusali. Kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika maisha yetu, inahitaji watu ambao wanafunga Na kusali. Tufunge. So naomba tuwe na tabia ya kufunga na kusali. Tunapokuwa na mambo ya kuombea, tafadhali tufunge na tufanye nini? Tusali. Esther ametufundisha, na pia kuunganika na watu wengine. Kufunga na kusali. Kweli Esther alifanya hivyo, Mordekai walifanya hivyo, na tutaanza kuona matokeo ambayo itatoka mazuri. Kutoka mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yakatoka nini? Mazuri. Baadaye Esther alimwalika mfalme kwa karamu, kwa chakula kwake, pamoja na nani? Na Hamani. Esther alipopata nafasi ya kuongea na mfalme, aliomba tena warudi chakula karamu ingine, warudi chakula kingine. Tumsifu Yesu Kristo. Warudi chakula kingine. Na mfalme alipokuja na Hamani, walikula na Hamani akarudi kwake. Lakini Mordekai aliendelea kukaa pale kwenye mlango. Ombi likawa kwamba warudi tena chakula kingine. Ikakubalika. Sasa wakati wa kwenda nyumbani, Hamani alitoka huko karamuni mwenye furaha tele na moyo mkunjufu. Lakini alipomuona Mordekai penye lango la ikulu, hasimami wala hamtetemekei, Hamani akawaka hasira. Unajua kuna watu wengine sijui shida yao inakuanga nini. Wakikuona wanakasirika. Sijui wanataka wakuone ukiwa kwenye hali mbaya, sijui wanataka kuona kwa sababu hauwainamii, kwa sababu huna shughuli na wao. Unajua kuna watu ambao hawana shughuli na maisha yetu. Hata na sisi tunaamua kwamba sina shughuli na maisha yako. Lakini wao ndio wanaumia sana, kwa sababu wanataka uwainamie, uwasifu, wapambe pambe, wapetipeti, sijui nini. Ambia hapana. Kaa na maisha yako, ninakaa na maisha yangu. Alisikia vibaya. Hamani alisikia vibaya kwamba Mordekai bado yuko huko hapa na ashtuki. Alipoenda nyumbani, Hamani akaendelea kujitapa. Isitoshe, Malkia Esther hakumwalika mtu mwingine yeyote pamoja na mfalme isipokuwa mimi tu. Hata kesho pia ametualika mimi na mfalme. Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Kuna watu wanasikianga vibaya wanapoendelea kutuona. Shida ya Hamani, anataka Mordekai aondoke. Kuna watu kule ambako nafanya kazi, kule ambako kwenye huduma, hawafurahii juu ya uwepo wako hapo. Wanasema ukitoka watafurahi. Ukitoka watakuwa na amani. Hawafurahii. Sasa Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi, kwa nini asitengenezewe mti wa kuulia wenye urefu wa mita 22? Kesho asubuhi unaweza kuzungumza na mfalme ili Mordekai auawe juu yake, kisha uende ukale karamu na mfalme kwa furaha. Wewe sikiza tu. Wewe tengeneza mti, kesho ndio uambie mfalme huo huyu mtu ili uende kwenye karamu na furaha zako. Jamani, kuna watu hawana hofu ya Mungu kabisa. Kuna wakati marafiki zetu hawatushauri vizuri. Hawatushauri vizuri. Kwa tengeneza mti nini na nini, enda kesho uchukue ruhusa. Kwa hivyo mti ulitengenezwa na Mungu alivyo Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kusoma kuanzia sura ya 6 Esther. Usiku huo mfalme hakupata usingizi. Basi akaamuru kitabu cha kumbukumbu za matukio ya kila siku kiletwe. Unajua kuna watu ambao wanaweza badilisha maisha yako, watu ambao wanaweza kusaidia. Kuna watu hawakushauri vizuri. Sasa usiku huo mfalme hakupata usingizi. Naomba Mungu wale watu ambao nitakana watusaidie wabadilishe maisha yetu na wakose usingizi kabisa mpaka watakaposhughulikia ajenda yetu, mpaka watakaposhughulikia maisha yetu. Wakose usingizi kabisa, wasilale. Washinde wakiangalia tu. Wasilale. Naomba Mungu akawakoseshe watu wengi usingizi, wale ambao inafaa watusaidie. Na pia matendo yetu mema ambayo tumefanya yasipotee bure. Yasipotee nini? Bure. Tumetenda mambo mengi mazuri, yasipotee bure. Yale mema ambayo tumetenda, kama ni kupata tuzo, kama ni kupata nini, tukapate. Kama ni kupata promotion, tukapate.
Wakina Hamani wanatembelea bidii zetu. Hizo ofisi ambazo wamechukua, wameshikilia, ilifaa sisi tuwe hapo. Ilifaa sisi tuwe hapo kwenye hizo ofisi. Tumsifu Yesu Kristo. So watu wakose usingizi. Kitabu kililetwa kikasomwa, ikaonekana vile Mordekai aliyaokoa maisha ya mfalme na hakupewa chochote. Na saa hizo ndio mfalme akauliza kama kuna afisa yote kwenye ikulu, ikasemekana Hamani amekuja. Kumbuka Hamani alikuwa amekuja kuomba ruhusa ya kumuua nani? Mordekai. Naomba Mungu akabadilisha kila kitu. Wameenda kuomba ruhusa tuuawe, tuishe, lakini wafike huko wapate ni kutujenga, wapate ujumbe tofauti, wapate ujumbe tofauti. Kwa hivyo mfalme aliuliza, Hamani akaja, akaulizwa kama walimfanyia Mordekai kitu, akasema kana hawakufanya. Baadaye akauliza tumfanyie nini? Yote ikatakana ifanyia. Hamani akaeleza akifikiri inaenda kufanyika kwake, kumbe inaenda kufanyika nini? Kwa Mordekai. Naomba Mungu, yaani wakina Hamani watupangie vitu wakifikiria zinaenda kutendeka kwao, kumbe zinakuja kwetu, zinakuja kutendeka kwetu. Kwa hivyo baada ya Hamani kupeleka Mordekai kwa farasi nini na nini, alirudi nyumbani. Kisha Mordekai akarudi kwenye lango la ikulu, lakini Hamani akakimbilia nyumbani kwake amejaa huzuni na amekifunika kichwa chake kwa aibu. Tunaomba Mungu kaaibisha hawa kina Hamani. Hamani ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kutunyanyasa sisi, kufanya maisha yetu kuwa magumu. Mungu mwenyewe kawaaibishe. Mungu mwenyewe akawaaibishe. Huko akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote mambo yote yaliyompata. Zereshi na hao rafiki zake wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kupoteza madaraka yako kwake ni wa kabila la Wayahudi, basi hutamweza, atakushinda kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hata Hamani ni mjinga. Waliomshauri atengeneze mti, saizi wanamwambia kama huyu Mordekai ni Myahudi, achana naye, hutamweza na atakushinda. Mimi na wewe sisi ni Wayahudi, wanaopigana na sisi, wanaotupangia vitu vibaya, wanaoshauri mambo mabaya kwetu, Tunahakikishia kwamba hawatatuweza. Sisi ni Wayahudi, sisi ni ukoo wa Jesus. Huwezi cheza na mtu ambaye ni wa ukoo wa Yesu. Huwezi cheza na mtu ambaye ni wa ukoo wa nani? Wa Jesus. Tumsifu Yesu Kristo. Na neno la Mungu linasema walipokuwa bado wanaongea hayo, matowashi wa mfalme wakafika hima kumchukua Hamani kwenda kwenye karamu ya Esta. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tunataka tuwapate Hamani wetu, tuwapate kabla hawajajipanga. Tunaomba hiyo neema wote ambao wanatupangia mambo mabaya, wote ambao wananuia kutuzima, Mungu afungue njia tuwapate kama bado hawajakaa chini watengeneze mikakati mingine. Tuwapate kama hawajakaa chini watengeneze mikakati mingine. Hivyo ndivyo Hamani alichukuliwa. Hivyo mfalme na Hamani wakaenda kula karamu na Malkia Esther. Sasa wameenda karamu ya pili, na Hamani wanapoenda kwenye karamu ya pili hatarudi, atakufia huko. Wanaotufuatilia, waliokuwa wanatupangia mabaya, saa hizi tunapowachukua wakienda, wasirudi na wakauawe wakafe huko kabisa kabisa. Usicheze na Wayahudi. Wakiwa kwenye karamu, Esther anaulizwa, sema shida yako ni ombi lako nini? Esther anasema yeye na watu wake wanaenda kuuawa na kufutuliwa mbali. Mfalme anauliza, nani huyo? Yuko wapi huyo mtu? Esther akamjibu, adui yetu mkuu na mtesi wetu ni huyu mwovu Hamani. Hapo Hamani akashikwa na hofu mbele ya malkia na mfalme. Ujue kuna vitu zingine, kuna advice zingine wakubwa wetu wanapewa, hata hawadig into the story matter vizuri, wanafanya tu maamuzi, lakini wakikalishwa chini, tunapowafungua macho ndio wanajua kwamba watu ambao walikuwa wanawaamini kwamba ni maadvisors wao ni watu wabaya sana. Walikuwa na waamini ni maadvisors wao ni watu wabaya sana. Ni watu wabaya sana. Kukaenda hivyo, mfalme akashikwa na hasira, tuyo ametoka nje. Hamani akafikiria labda asonge kwa malkia muongeleshe, kumbe ikaonekana vibaya, ikaonekana kana kwamba alikuwa anataka kumshika. Mfalme akarudi, kawapata hivyo. Hata ndio ikasema kwamba Harbona, mmoja wa wale watowashi waliomhudumia mfalme, akasema Hamani amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai ambaye aliokoa maisha yako ewe mfalme. Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake. Hapa mfalme akaamuru muulie Hamani papo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vingi ambavyo akina Hamani wametupangia, miti nyingi ambayo wametengeneza ituulie hapo. Hamani wametupangia vitu vibaya. Sasa inaenda kurudi kwa back to the center. Hii ndio unasikia back to the center. Yote ambayo wametupangia tunarudisha kwao. Kwa hivyo tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba amani wamuulie chochote ambacho amani mahali pako pa kazi wamekuharibia faili, wamekusengenya, wamekufanyia vitu vibaya, wamekuwekea mitego. Hiyo mitego yote ambayo wamekuwekea ili kushika wewe, inaenda kuwashika wao wenyewe. Hawajui kwamba wewe unamtumainia Mungu na umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watu ambao tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ratiba zote za kina Hamani tunaenda kuziharibu siku ya leo. Hamani hawatasherekea tena. Hamani hataendelea kusherekea na ile hali sisi tunateseka. Hamani hataendelea kufurahia maisha ile hali sisi tunaumia. Hakuna. Mungu mwenyewe anaenda kutupigania na itajionyesha tu wazi. Itajionyesha tu wazi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu asikubali Hamani waendelee kutunyanyasa, waendelee kutufinyia chini. Mungu asikubali hata kidogo. Na chochote ambacho akina Hamani walikuwa wametengeneza na roho yote ya Hamani kati yetu tunaiyamaliza. Kule kazini kwenyu, kule kwenye biashara, kule kwenye huduma, kule kwenye maparokia zenyu, hii roho iko. Hii roho hii iko. Tunaenda kuiangamiza na kuiangamiza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuunganike na Mwenyezi Mungu na tuwe watu wa sala. Unapounganika na Mwenyezi Mungu na kuwa mtu wa sala, roho ya Hamani lazima tu itakufa. Haitakufuatilia na haitaendelea kukufuatilia hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Na kushukuru kwa Jumapili ya leo na kwa somo ambalo umetuambia kwamba muulie Hamani papo hapo. Yaani chochote ambacho Hamani amepanga kitudhuru sisi, chochote ambacho Hamani amepanga kituumize sisi, Mungu, siku ya leo tunaamurisha mipango zote za Hamani, chochote ambacho mbinu zake zote zinamgeuka na kumrudia yeye, na kumrudia yeye. Hamani wamekuwa wakikalia viti vyetu, wamekuwa wakikula mshahara wetu, wamekuwa wakipata allowances zetu, kwa sababu ni sisi ndio tulitenda mema, sisi ndio tuliokoa maisha ya mfalme. Dakika hii tunaitisha iliyo kwetu, dakika hii tunaitisha yale yote ambayo ni ya kwetu. Mungu, anza kutujalia na kutujalia kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Ratiba zote Hamani wamekuwa karibu na viongozi wetu, wamekuwa karibu na wakubwa wetu, wamepeana ripoti mbaya, wamesema vitu vibaya kutuhusu, vitu ambazo hatujatenda, mambo ambayo hatujahata ongea, wameifikisha hivyo kwa mkubwa, ili sisi tuumie, ili sisi tuwe na shida. Tunaanza kuicancel yote in the mighty name of Jesus. Tunaiharibu yote. Tunaomba wakubwa wetu na wakafunguke macho, wafunguke macho na waweze kuwatambua. Wakafunguke macho na kuweza kuwatambua hao watu, wajue kwamba watu ambao wamewasongesha karibu na wao ni wrong number. Tunaitisha haki yetu. Mungu, usikubali jamii zetu, familia zetu, watu wetu waumie kwa sababu yetu. Sisi tunaendelea kuabudu wewe, tunaendelea kutukuza wewe, kwa sababu wewe ndio Mungu, wewe ndio Alpha na Omega. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Miujiza yake Mwenyezi Mungu naomba iendelee kutendeka.
Mungu tenda na tenda kabisa. Kwa njia ya kipekee wote ambao wananisikiliza, ninawaingiza katika damu takatifu Yesu Kristo, nikiomba njia zenyu zifunguke, musipigwe vita, watu wasiwapangie njama, promotion zenyu mupate, kazi zenyu na haki zenyu muweze kupata katika jina takatifu la Kristo. Ulinzi na ushindi wake Mwenyezi Mungu uendelee tu kuonekana. Mungu endelea kutenda na kutenda kabisa. Natamka kazi, natamka haki, natamka ushindi na kubadilisha mipango zote za amani juu yako. Mipango zote za amani tunabadilisha na tunamuua, tunamaliza hiyo spirit of amani, tunaimaliza yote katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka kwetu, haina mamlaka kwa kila mmoja wetu. Mungu abariki mikono zenyu, Mungu abariki familia zenyu, abariki mahitaji yenu. Surprise miracles ziweze kutendeka katika mikono zenyu na katika maisha yenu. Tembea Roho Mtakatifu, tembea na ukitenda. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea na kuombea ushindi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Tuombe kweli roho ya amani na ikafe, ikatuachilie tuwe huru.